السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على هذا الاجتماع، والصلاة والسلام على سيدنا المطاع سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وجميع الأتباع. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال تبارك وتعالى أيضا: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، إلى آخر الآيات الكريمات. أيها المسلمون الكرام، naona majlis yamekuwa ni mazuri sana
Ihtiram.
na hudhuri naiona ni nzuri sana na nishati naziona ziko juu sana,
Allahu akbar.
na sifa hii bikulli saraha wa fi saraha raha iko Tanzania.
Oh.
Watu kupenda mambo, watu kupenda ulama, watu kuwapenda ahlul bait. Hii ni sifa ambayo nisba kubwa sana iko katika nchi hii ya Tanzania. Ndugu zangu, mimi labda kama ni mkubwa, ni mkubwa kimwili tu au kwa kilemba, na nikivaa kilemba haimaanishi kwamba ni mwanachuoni mkubwa, la. Navaa kilemba kwa sababu nilivishwa ni watu wakubwa. As-Sayyid Muhammad Alawi Ibn Abbas Al-Maliki, mwanachuoni wa Maka mkubwa kabisa, alinivisha kilemba Maka kwa sanad,
Allah.
akinambia uammimuka kama ammamani walidi wa kama ammamahu waliduhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nakuvisha kilemba hiki kama nilivyovishwa ni babangu, babangu kama alivyovishwa ni babake mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hatuvai kwa kuwa labda ni mashekhe wakubwa sana, la, twavaa vilemba kwa sababu tumevishwa ni watu wakubwa, kupata baraka za watu wakubwa. Nimeomba au nimeamrishwa nihitimishe majlis, na waliozungumza kila mmoja ametekeleza wajibu wake. Kullun adda ar-risalata bikamiliha, kila mmoja ile sehemu aliyowekwa ameitekeleza kwa namna yake. Ndugu yetu alozungumza katika kubainisha asbab za al-Isra wal Mi'raj. Al-Isra wal Mi'raj kwa maelezo aliyotupa ni safari mbili, safari ya duniani au rihla ardhiya na rihla samawiya, na zina maelezo marefu sana, na ulama wengi sana wameandika katika kubainisha Isra na Mi'raj. Wal Isra wal Mi'raj juz'un min as-sirati an-nabawiyya, ni sehemu fulani katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, au tukwambia ni sehemu tukufu katika sira ya Mtume. Mtume alayhi salatu wassalam, Mola alimkirimu ikram ambayo hakuipata mwingine yoyote na wala hatoipata mwingine yoyote. Katika tuliofahamishwa, Mtume alayhi salatu wassalam Kuondokewa ni zaujatuhu as-sayyida Khadijatul Kubra, kumkosa na Khadija ambaye alikuwa ni mwanamke, yametajwa baadhi aliyokuwa nayo hapa, na kumkosa ami yake Abu Talib. Mtume alimkosa na Khadija na alimkosa ami yake Abu Talib, na ilikuwa ni mwaka mmoja. Bali ukisoma msome Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi katika kitabu chake Hadha al-Habibu Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya muhib, asema tofauti ya Abu Talib na Nana Khadija ilikuwa ni 50 yauma, siku 50 amekufa huyu, baada huyu kwa siku 50 amekufa mwingine, yani mwezi na siku fulani. Na ulama wengine wa tarikh watuambia kwamba tofauti ya mautu Khadija wa Abi Talib ilikuwa ni 3 ayyam. Sasa tujalie ni 50. Umeondokewa ni mke wako, tena mke ambaye haishi na wewe kwa tamaa, aishi na wewe lillah, aishi na wewe kimungu, akuondokee kisha baadaye ikiwa ni mwezi na siku fulani umkosa ami yako, kama huna imani utasema nimerogwa, nimeangaliwa kwa jicho baya, fulani alikuwa hupita sana hapa, labda yeye kana sababa fi kulli ma waqa wa fi kulli ma hadath. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua kwamba ni maqadir Mola subhanahu wa ta'ala amepanga, lakini wale maadui zake walimwambia kama wewe ni kipenzi cha Mungu, mbona umeondokewa ni hawa? Ikawa ndio sababu Mtume kwenda Taif, na alipokwenda Taif yakampata aliyompata Mtume alayhi salatu wassalam akatoka Taif. Hapa kuna nukta moja ambayo ni muhimu sana kuishiria. Mtume alipotoka Taif na wale ndugu watatu ambao kwamba walimtolea maneno ya ufedhuli wa hali ya juu, Abduyalil bin Amr bin Umair, Mas'ud bin Amr bin Umair, Hubayb bin Amr bin Umair, wasome hawa katika sira utawaona. Mtume ilibidi atoke Taif, akatukanwa, akaambiwa maneno mabaya mabaya. Mtume alayhi salatu wassalam akafika mahala fastadhalla fi dhilli shajara, Mtume akakaa chini ya kivuli cha mti. Mtume alayhi salatu wassalam alipokaa pale kwenye mti, kuna maneno fulani aliyetamka, na ulama watuambia maneno haya ni mujarrab. Na wewe ukipambana na misukosuko, ukapambana na mitihani, ukaweka mbele maneno haya, falfaraju qaribun minnak, faraj itakuwa karibu na wewe. Nini alichokisema Mtume sallallahu alayhi wasallam saa ile ametoka Taif na kufanyiwa aliofanyiwa, sasa ende wapi? Kwanza alikwenda kwa Mola wake kwa maneno haya, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali walakinna afiyataka hiya awsa'u li a'udhu binuri wajhik alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah min an tunzila bi ghadabak aw yahilla alayya sakhatuk laka al-utba hatta tarwa wala hawla wala quwwata illa bik. Hii ndio dua Mtume alisoma, dua Taif. Mtume alayhi salatu wassalam alipoisoma dua hii ikaanza kupatikana nini? Faraj. Katika kisa cha Addas ambacho sasa tukianza kutaja mmoja baada lingine, labda uchache mnipe mpaka saa 7 za usiku, na itakuwa ni uthakili, sababu kama mtafanya hivyo mara nyingine mkiona Sheikh Kilemba hamtonisikiliza, na itakuwa haifai kufanya na uthakili. Kwa hiyo na mimi nitajichunga kushinda waliozungumza kabla yangu. Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kusoma dua hii ikaanza kupatikana mabadiliko ya hali. Kikatokea kisa cha Addas alipokuja maa tabaqi almughatta, Pamoja na sahani ambayo kwamba ilikuwa imefunikwa kwa watu waliokuwa karibu na pale mahala, waliomtambua kwamba yule ni Muhammad na amepambana na mitihani, wakampa ule bwana sahani iliyofunikwa. Hatujui kulikuwa na tende au zabibu, lakini atabaqul mughatta, Mtume alayhi salatu wassalam akaletewa sahani kama ile. Kikatokea kisa, Mtume alipofungua kwa kuanza kwa bismillah, ule bwana akastajabu. Mtume akamwambia, kwani watoka wapi? Akamwambia, ametoka mahala Nainawa huko. Haya maneno huko hayasemi. Mtume akamwambia, hii mahala alikotumilizwa Yunus bin Matta. Ule akastajabu zaidi, Yunus bin Matta wamjuaje? Akaambia, yule alikuwa ni ndugu yangu mtume na mimi ni mtume. Adasi akaanza kumbusu mtume kichwa, akambusu mtume mikono miwili, akambusu mtume na miguu. Angalia, Mola aanza kuleta tahawili. Ndio yule mwana wa chuo na Madina, Sheikh Atiya Muhammad Salim, yeye ni mmoja katika walioandika katika Al-Isra wal Mi'raj, akasema Al-Isra wal Mi'raj mukafaatun rabbaniyatun wal Isra wal Mi'raj jisru at-tahawul. Isra na Mi'raj ni mukafaa rabbaniya, ni malipo ya kimungu. Leo ikiwa rais ameamua kukulipa, ameamua amemfurahisha atakufanyia jambo, wafikiri atakupa shilingi 100,000? Hata mimi naweza kukupa 100,000 pia. Wafikiri atakupa 1,000,000? Hata Sheikh Abbas 1,000,000 atakupa na fulani, atakupa kitu kitu. Sasa ikiwa mwenye kulipa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, malipo yake ni namna gani? Maulana Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi asema, malikul muluki idha wahab la tasalanna anis sabab, mfalme wa wafalme, qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Sasa Mola mwenye sifa hizi ndiyo mwenye kulipa. Fikiria malipo yake ni kiasi gani? Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, hii safari ilikuwa ni mukafaa rabbaniya, ni malipo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amlipa mtume kwa mazito aliyoyapata. Na ndio Waswahili tuna mfano twasema, mstaamilivu hula mbivu. Sijui kama huko Kenya tutumia mfano huo, sijui Tanzania, mstaamilivu hula mbivu, maana ukistahimili basi natija yake ni nzuri. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, subiri. Mtume alayhi salatu wassalam alipambana na mitihani, na Mtume alituambia aktharu nnasi balaa al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthal wa yubtala al-mar'u ala hasabi dinihi. Watu wenye kupata mitihani zaidi ni mitume. Al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal, kisha ni kule waliofanana na mitume kwa kazi, mitihani yao ni mikubwa. Ndio utasikia mashekhe hutukanwa, mashekhe husingiziwa, mashekhe hubandikizwa mambo. Wale jamaa mitaani wenye kuzunguka na marungi na vingine hakuna mwenye kuwasema. Lakini angalia mashekhe misikitini, shekhe gani yule, shekhe gani yule, imamu gani yule? Ashaddu nnasi balaa al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal wa yubtala al-mar'u ala hasabi dinihi. Mtu hupata mitihani kulingana na dini yake. Dini yako ikiwa ni kubwa, kuwa na yakini kwamba utapata mitihani mikubwa. Dini yako ikiwa ni ndogo, mitihani itakuja midogo kulingana na dini yako. Hakadha. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye ndio imamu al-anbiya wal mursalin, mitihani yake ni mikubwa, lakini na malipo yake anayoyapata ni makubwa sana. Mtume alayhi salatu wassalam akafanyiwa katika mukafaa rabbaniya safari hizi mbili, ambazo taban sisi leo zikifika siku kama hizi tunasema kesho tuna miraji mahala fulani, wakati ni al-Isra wa huwa al-mutaqaddim wal-mi'raj wa huwa mutaakhir. Kwanza ni Isra ndio iliyopatikana. Tena na maajabu ni kwamba Al-Qur'anul Karim sarraha bidhikri al-Isra'i wa lam yusarrih bidhikri al-Mi'raj. Qur'ani Imesarih wazi kabisa kutaja Isra kwa namna ambayo Sheikh Muhammad Zahid Al-Kauthari katika kitabu chake Maqalatul Kauthari asema man ankara al-Israa kafar, mwenye kuikanusha Isra huwa ni kafiri, kwa sababu Qur'ani sarah subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Tasrih ya Mola kwa Isra. Leo ukituambia Isra hakuna, Sheikh Muhammad Zaid al-Kauthari wala si yeye peke yake na ulama kadha wa kadha, ukikanusha Isra utakuwa ni kafiri. Lakini Qur'ani lam yusarrih bil mi'raj, haikutaja tasrih miraji, lakini imetaja aya ambazo aya zile ukizielewa hizi tulizosoma katika Suratul Najmi utafahamu kwamba mtume hakuwa ardhini. Wa huwa bil ufuq al a'la. Na hizi dhamiri hutatiza, dhamiri hizi hutatiza sana. Angalia ayatul Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu, ni nani? Hadha al-dhamir ila man yarji'u, hal yarji' ila al-musri au ila al-musra? Tukisema al-musri ni Mola, innahu hakika yeye Mola, na ndio dhahir kwamba dhamiri hii amrejelea Mola, ndio alomfanyia Mtume subhana alladhi asra, al-musri huwa Allah. Lakini ulama wengine watuambia innahu, hakika al-musra bi, ule mtume aliofanyiwa Isra, huwa samia, alikuwa akisikia, albasir, akiona. Haikuwa masala ya ndoto, haikuwa masala uko usingizini, la, innahu, hakika mtume ambaye aliofanyiwa Isra, huwa yeye mtume as-samia, alikuwa akisikia, albasir, akiona. Sasa dhamiri hizi, na ndio ukisoma aya kule za Miiraji pia dhamiri hutatiza. Ni vitu ambavyo yatakiwa mtu asome, arudi katika vitabu vya tafsiri kwa makini sana, ayaangalie masala haya, arudi katika as-sunan was-sihah wal-masanid, vitabu vya hadithi na shuruhi zake, ayaangalie kwa upana sana masala ya Isra na masala ya al-Mi'raj. Sasa al-Isra wal-Mi'raj, Isra ni safari ya duniani na ni ndogo, Mi'raj ni safari ya mbinguni. Lakini sisi tumeshika hili moja, twasema leo tuna miraji, hatuseme tuna Isra na Mi'raji. Leo ni miraji, hatuseme leo ni Isra, la, kwa sababu miraji ndio kubwa. Wayandariju saghiru fil kabiri, hili dogo la Isra litaingia katika Mi'raj, sababu Isra ni safari ya duniani ambayo hata Makuraish walikuwa wakitoka Maka wakenda Baitul Maqdis, lakini sio kama alivyokuwa Mtume. Dalili ya kwamba wao walikuwa wakienda ni Qur'ani, liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita was-sayf, rihlat ash-shita min al-Yaman was-sayf ila ash-Sham, wakitembea wakisafiri Makuraish, lakini ilikuwa ni munhadiran shahran wa mus'idan shahran, wakenda mwezi mzima wakirudi mwezi mzima. Mumesikia kilomita zilizotajwa hapa zaidi ya 800. Hakukuwa na pajero wakati huo, hakukuwa na magari, hakukuwa na mwendo kasi shekhe, ilikuwa ni ngamia. Ngamia wale hufika saa fulani hawezi kwenda, hawana taa, lazima watapumzika. Kwa hiyo wakenda mwezi mzima wakirudi mwezi mzima, lakini mtume ilikuwa ni lailan juz'un min al-layl, sehemu ndogo katika usiku. Mtume alayhi salatu wassalam alifanyiwa safari hii. Kwa hiyo Isra ni rihlatun ardhiyatun, ni safari ya hapa duniani. Makuraishi walikuwa wakienda kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis, lakini alikuwa hawendi na buraqi wala hawakwenda kama namna alivyokwenda mtume. Wao walikuwa hawendi usiku kwa sababu vipando walikuwa haviwezi kwenda usiku vya wakati ule, wakenda mchana, lakini mtume alikwenda usiku kwa kipando ambacho jina lake kama waelewa lugha ya Kiarabu, kama waelewa buraq. Haya majina yana ishtiqaq katika lugha al-Arabia. Sisi tunajua kuna nahau, tunajua kuna sarf, lakini kuna na ilmu al-ishtiqaq, Kujua jina hili limetolewa wapi, jina hili kwa nini limekuwa kadhaa, jina hili kwa nini limekuwa. Hiyo ni ilmu, ilmu lishtiqaq. Sasa alburaq, huyu mnyama mwenyewe ukimwangalia utaona ni min albarq, kutoka katika barq. Barq ni umeme, yani zile spidi zake na kasi aliyokuwa nayo sio mwendo kasi za Dar es Salaam. Hizi ni jina tu, lakini hazina kasi kama ya buraq. Hizi hazina kasi kama aliyokuwa nayo buraq. Na Kiarabu ni muhimu sana kuelewa mambo. Kiarabu ni muhimu sana kuelewa haya matukio. Bila kujua lugha ya Kiarabu yatatupita mengi. Ndio kuna kisa hapa nakumbuka, kuna bwana mmoja aliajiriwa kazi Saudia, kwenda kusudia kule kuomba kazi, akapata mahala akaajiriwa kazi, akawekwa shamba. Basi ikawa kule shamba kuna nyumba yake yeye mfanya kazi, kulikuwa na punda wawili ambao mmoja ni wake yeye kuzunguka lile shamba ni refu, mwingine ni wa bosi. Siku akija na yeye na punda wake maalum kuzunguka, ule bosi huja baada ya muda kuangalia shamba lake. Sasa kulinyesha mvua na ule bosi ikawa kipindi kirefu hajaja shamba. Siku alipoamua kuja shamba, akaona shamba limebadilika. Amwambia mfanyakazi wake, madha hadath, kumezuka nini, mbona hivi? Madha waqa, kumetuka nini, mbona hivi? Ule bwana Kiarabu chake kama changu na chako. Sasa afikiria bosi amekasirika na ataka kufahamishwa Kiarabu, akafikiria akamwambia, almau saqat, almau saqata walbaitu jalasa wa anta himarun wa ana himarun mata. Sikia Kiarabu hicho, sikiza lugha hiyo, ndio lugha Kiarabu chetu hicho. Kisha taka tufahamu Qur'ani, tufahamu hadithi za Mtume. Amwambie almau saqata, yani ndio mvua imenyesha, basi almau saqata. Lakini ilikuwa ndio lugha alizungumza. Almau saqat, akusudia mvua imenyesha. Walbaitu jalas, akusudia nyumba imeanguka, ndio jalasa. Basi jalasa kuanguka. Almau saqata walbaitu jalasa. Amaliza amwambia wa anta himar wa ana himar mata, yani ule punda wako na punda wangu wamekufa. Basi anta himar wa ana himar. Kwa hiyo lugha ndiyo itatusaidia kuelewa vitu hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, rihla duniani ina mambo mengi kama ndugu yetu alivyotuambia Sheikh Abbas, jazahu Allahu malayin min alkhair.
Amen. Amen.
Mtume alayhi salatu wassalam akaenda katika rihlatul Miiraj, ikaanza Baitul Maqdis. Oyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa ngazi ile ambayo imesifiwa kwa namna iliyosifiwa, na yote yataka maelezo. Haya tunayoambiwa yana asli. As-Sayyid Muhammad Alawi Ibn Abbas Ibn Abdul Aziz al-Maliki, yeye ana kitabu amekipa jina wa huwa bil ufuq al-a'la. Huyu nilomtaja alionivisha kilemba Makka, ana kitabu wa huwa bil ufuq al-a'la. Hebu kipate kitabu hicho usome uone shawahid. Toba, kuna mwingine na shawahidi hana mushkili, kuna mwingine shawahidi zake hazina nguvu, lakini soma uangalie ambalo limekubalika moja kwa moja ni gani na ambalo labda kidogo lina maneno kwa ulama ni gani. Usikanushe moja kwa moja yote, hapana, itakuwa umekosea. Mtume alayhi salatu wassalam akaletewa Miiraj, akapanda katika mbingu saba mpaka akazimaliza, akaenda mpaka katika Sidratul Muntaha, na akafika mahala na alikuwa na Jibril alayhi salam. Jibril ikawa ni mwenye kutawakafu. Na hapa ndugu yetu Sheikh Abbas amesema ni mahala hapa huwatatiza watu. Haya ni masala ulama wameyataja. Maulana Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, mwanachuoni si wa zamani sana, ni mwanachuoni wa karibu. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi kana ayatan min ayati Allah wa ujubatan min ajaib zaman. Maneno yake, uandishi wake, ukimsikiliza hutaki amalize. Kwa wale wenye kusoma wamjua Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi alikuwa na kilo ngapi katika ilmu. Yeye ana kitabu katika kuizungumzia al-Isra wal Mi'raj, na wengi katika ulama wameandika kuhusu al-Isra wal Mi'raj. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi Katika Al-Israa wal Miiraj ameandika kwamba Mtume alipofika hapa Sidratul Muntaha, alifika mahala Jibril akamwambia Mtume maneno haya: ya Muhammadu, in taqaddamta ikhtaraqta wa in taqaddamtu ihtaraqtu. Pataka lugha si rahisi kwamba utaelewa. Ya Muhammad, sote tumeelewa ya Muhammad. In taqaddamta, wewe ukisongea, ikhtaraqta bil kha, ikhtaraqta, al-kharq ni mpasuko, maana wewe ukisongea utapasua, utaendelea na safari. In taqaddamta ikhtaraqta wa in taqaddamtu ihtaraqtu. Ikhtaraqa na ihtaraqa, tofauti ni khe na he tu katika lugha. Wenye kusoma jinasi waelewa mambo ya kibalagha. Sitaki kuingia kote, ndofa ni zetu hizo, lakini tuingie masala jinasi hapa, jinasi gani wakati hautoshi. Lakini ihtaraqa na ikhtaraqa, kama jua lugha, ihtaraqa ameteketea, kuungua, ikhtaraqa amepasua. Tofauti ni kitono, huku kitia kitono ikh, maana yashabadilika. Ukiondosha kitono ih, maana ni mwingine. Ikhtaraqa amepasua, ihtaraqa ameteketea, ameungua. Kwa Jibril amwambia Mtume Muhammad, ya Muhammad, in taqaddamta ikhtaraqta, ukitangulia wewe utapasua, yani utaendelea na safari yako. Wa in taqaddamtu, mimi hapa nilipofika nikijaribu kusongea, ihtaraqtu, nitateketea. Maana Jibril akakoma mahala fulani, akamwachia Mtume kuendelea na safari. Haya vile vile ukisoma katika Taibatul Gharra fi madh Sayyid al-Anbiya, kitabu cha Sheikh Yusuf ibn Ismaila An-Nabahani, ameyazungumzia kimashairi namna hii: hahuna yatruku al-khalilu khalila, aina dhaka as-safa'u aina al-wafa'u, qala udhran falan ujawiza haddi, law taqaddamtu halla fiya al-fana'u. Yasoma katika Taibatul Gharra utayaona maneno haya. Sheikh Yusuf ibn Ismail An-Nabahani amezungumzia kwa mashairi, hahuna yatruku al-khalilu khalila, hapa ndiyo rafiki ataachana na rafiki yake. Tumeanza safari kutoka Makka, lakini hapa Muhammadi, hahuna yatruku al-khalilu khalila, aina dhaka as-safa'u aina al-wafa'u, qala udhran falan ujawiza haddi, law taqaddamtu halla fiya al-fana. Jibril amwambia Mtume, udhran, nipe udhuru, falan ujawiza haddi, siwezi kupetuka mpaka wangu, kwa sababu malaika wana mipaka yao, kama Qur'ani ilivyotuambia, wama minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu as-safun wa inna lanahnu al-musabbihun. Kila mmoja na mpaka wake. Kwa hiyo Jibrili akakoma, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea na safari na akafika mahala pa kuonana na Mola wake. Suala la Mtume kumuona Mola wake liko vipi katika kipimo cha ilmu? Suala hili mimi nimelifanyia bahthi, nina bahthi karibu magombo 7 nimeandika katika masala, je, Mtume alimuona Mola wake hakumuona? Na hili nataka muhadhara bali, na niko tayari, lakini sio kwa leo. Na leo tukiingia huko atakuwa ni marefu, na sisi wengine ni wageni, tuna safari kesho alfajiri, mimi nina safari. Lakini inshallah kama uongozi wa msikiti utanipangia siku ya nafasi ambayo itakuwa ni munasibu li, nitakuja kuzungumzia rasmi masala haya ambayo mimi nimeyafanyia bahthi. Mtume alayhi salatu wassalam, je, alimuona Mola wake? Masala kumuona Mola, kuna kumuona Mola duniani, kuna kumuona Mola akhera. Kwa ufupi namna hiyo, kumuona Mola duniani, yoyote mwenye kudai kwamba hapa duniani amemuona Mola, ulama wa hukumu kwamba atakuwa ni kafiri. Ukidai hapa duniani umemuona Mola, huwezi kumuona Mola. Je, ikiwa ni katika ndoto? Ikiwa ni katika ndoto, sasa Ibn Taymiyyah naye ana kauli yake Kudai kwamba umemwona Mola katika ndoto, soma katika Majmu'atul Fatawa ya Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Abdullah Al-Harrani, katika Majmu'atul Fatawa utaona yeye amejawizisha kwamba katika ndoto waweza. Kwa dalili gani? Soma Majmu'atul Fatawa. Hayo yote si tumeyataja, hatuwezi kutaja nusus, lakini kumwona bila aini almujarrada hapa duniani ukadai umemwona Mola utakuwa ni kafiri. Ikiwa ni katika ndoto, kuna wengine wanasema haiwezekani. Ibn Taymiyyah amesema kwamba yawezekana, isome Majmu'atul Fatawa. Ama ikiwa masala ni ya akhira, masala ni ya akhira, haya Ahlus Sunnati wal Jamaa wamekubaliana kwamba Mwenyezi Mungu akhira ataonekana kwa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine wamekataa, Mu'tazila ukiwasoma wamekataa, na katika walioko sasa ambao kwamba tuishi nao ni ndugu zetu Maibadhi. Maibadhi hawakubali kuonekana Mungu akhira. Wasomeni kwa uzuri, Maibadhi ni Waislamu kama sisi, ni ndugu zetu kama sisi, twatangamana nao katika mambo. Mufti wa Oman mimi namjua kama wewe unavyonijua mimi. Kila mwaka sisi wana maskati kule akatualika nyumbani kwake tukakaa naye, ameandika kitabu Al-Haqqu Damigh katika masala matatu ambayo ndio tofauti kubwa baina yetu sisi Ahli Sunna na baina ya ndugu zetu Maibadhi. Masala yenyewe ni khalqul Qur'an. Je, Qur'ani imeumbwa haikuumbwa? Masala mengine ni takhalidul fusaq fi an-nar. Je, wale mafasik ndani ya moto watawekwa milele, watatolewa? Na masala ya tatu ni masala ya ru'yatullahi fil akhirah. Je, Mwenyezi Mungu akhira ataonekana hataonekanwa? Lakini kadhia ya mtume ilikuwa si akhira. Kadhia ya mtume bado uko duniani. Naam, mtume alikuwa bado uko duniani, lakini alimuona Maka au Madina? Tunaposema kwamba mtume alimuona Mola wake si Maka. Tunaposema kwamba mtume alimuona Mola wake si Madina. Alipita akawa katika ulimwengu ambao kwamba ile basharia yote imeondoka tena, zalat anhu albashariya, sababu mahala hata Jibrili hakufika huko.
Allahu Akbar.
Sasa utaniambia duniani huko kuna hukumu ya duniani huko, hukumu ya huko ni nyingine. Ni kama wale wengine wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu peponi hataonekana, akhira hataonekana, kwa sababu jicho al-ainu al-faniyatu, jicho ambalo kwamba linakutoweka litawezaje kumuona Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni wakubakia? Lakini swala ni hili, al-ainu al-faniya likiwa duniani, lakini ukishakuwa wewe uko peponi, ainuka laysat fania, ni bakia la milele. Kwa hiyo hukumu ni nyingine. Haya masala yataka sherehe ndefu sana, masala yataka bayani kubwa sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama na suala hili la kwamba je, alimuona Mola wake akumuona, haya masala hata masahaba walitofautiana, waliosema kwamba alimuona, waliosema hakumuona. Na Aisha ni mmoja asema Mtume hakumuona. Kuna hadithi katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, hal raaita rabbak, je, Mola wako ulimuona? Katika Sahihi Muslim na vitabu vingine Mtume akasema raaitu nuran anna ara au nurun anna ara. Yataka maelezo masala haya makubwa sana, lakini sisi tuitakidi Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake ala ma yaliqu bijalalihi wa uluwi majdihi wa kibriyaihi, kwa namna ambayo kwamba ni laik na yeye Mola, na Mtume akiwa hayuko Maka, hayuko Madina, hayuko Baitul Maqdis, yuko huko, huwa bil ufuqil a'la, pambizo za juu kabisa huko, mahala ambako hakuna yoyote katika viumbe walaumba ni Mwenyezi Mungu aliokirimiwa kufika mahala kama huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa swala tano, na swala hazikuwa tano, swala zilikuwa ni 50. Kuna riwaya Mtume ikawa upunguziwa 5 5 5. Kuna riwaya Mtume upunguziwa 10, zote katika Sahih Bukhari na Muslim. Kuna baadhi ya riwaya ikawa upunguziwa 10 10, kuna baadhi ya riwaya hupunguziwa 5 5. Mtume alayhi salatu wassalam akapunguziwa swala mpaka zikabakia 5. Ndizo hizi ambazo kwamba Mola ametukirimu, ni zawadi hii kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyotuletea, au kwa taabiri ya Sheikh Muhammad Zahid al-Kauthari asema as-salatu mi'rajuna, sala hii ndio mi'raji yetu. Ikiwa Mtume alikirimiwa kwa mi'raj kupanda, basi na sisi tumekirimiwa kwa swala, ndiyo mi'raji yetu. Swala ni mi'raj. Swala ni ngazi ambayo kwamba ukiitekeleza kwa namna ambayo ni sahihi kabisa, basi wewe utapanda siku zote. Angalia aya ya kwanza katika sura Fatir. Aya ya kwanza katika sura Fatir, Mola asemaje? Alhamdulillah fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Angalia aya hii ya kwanza kabisa katika sura Fatir ambayo ni kabla sura Yasin, baina ya Saba na Yasin hapo katikati, iangalie sura Fatir. Mola amewasifu malaika kwamba malaika wale wana mbawa, kisha Mola akawasifu kwa idadi ya zile mbawa. Mathna, kuna wengine mbawa zao ni mbili mbili, wa thulatha, kuna wengine mbawa zao ni tatu tatu, wa rubaa, kuna wengine mbawa ni nne nne. Hii si ile ya kuoa. Wale wenye kuoa jamani, hii sio ile ya kuoa katika sura Nisa, hii ni katika sura Fatir. Samahani sana, usione hii si ile ya kuoa, hii ni nyingine, hii si ya kuoa. Ya kuoa katika sura Nisa. Alhamdulillah fatiri samawati wal ard ja'il al malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Msikilize Alimamu Nasafi katika mufassirina wakubwa. Alimamu Nasafi katika tafsiru Nasafi asema, angalia, ukitaka kujua kama swala ni mi'raj, swala ni mi'raj Waislamu. Leo kama tusoma mi'raji hii alifanyiwa Mtume, lakini Mola naye akatukirimu kwa mi'raj ambayo ni hizi swala. Mtume alipambana na malaika fil mala'i al-a'la. Malaika hawa mbawa zao mathna, kuna wenye mbili mbili, na sisi swala tumewekewa mathna, swala alfajiri na swala ya juma ni mathna, ndio mbawa zako hizo. Kama wataka mbawa na wewe uruke, mathna ni salatu alfajiri, mathna ni salatu aljumua, swala za faradhi. Wa thulatha tumewekewa salatu almaghrib ni mbawa tatu. Salatu almaghrib ni rakaa tatu, na kuna malaika yenye mbawa tatu. Ukiiswali inavyotaka sheria, sio unavyotaka wewe, inavyotaka sheria, tayari na wewe ushamea mbawa sasa. Mi'raji wapanda sasa, waruka kwenda ila almalakuti al-a'la. Waruba tuna salatu adh-dhuhr, waruba tuna salatu al-asr, waruba tuna salatu al-isha. Hizi ndio ajniha maanawia, mbawa za kimaana ambazo na sisi ndio mi'raji ya kuturusha kwenda katika almalakuti al-a'la kimaana, sio kimwili. Hatuwezi kwenda kimwili. Swala hii ndiyo zawadi kubwa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuletea Waislamu. Naona wakati umekwenda mwingi sana na kuna masala, naona hii nafasi iliyobakia tuitenge kwa masala, lakini ya kuzungumza tunayo mengi, ya kufahamishwa tunayo mengi, ya kusherehe tunayo mengi, lakini wakati hatuna mwingi. Hapa nitakoma ndugu zangu, ikiwa nimepata falillahi alhamdu ala alisaba, na ikiwa nimekosa, ikiwa kosa baina yangu na Mola wangu, na muomba Mola anisame. Ikiwa ni baina yangu na baina nyinyi, basi na nyinyi ni makarimu sana, mtanisame. Tuingie katika mlango wa masala, tutakalo kuwafikiwa kulijibu tutalijibu, na tutakalo kushindwa tutasema la, hiyo sio bahari yetu, hapo huo sio uwanja wetu.